Tumekutana hapa tena katika vipengele vyetu vile vile vya mchongo. Tunaendelea na series ya mchongo kama kawaida. Tunasanuana mpaka wote tunaweza kupata kile ambacho tunatakiwa tukipate sisi kama vijana. Sasa katika vile vipengele ambavyo nilikwambia vya kuzingatia ili kuweza kufanya biashara mtandaoni na kuweza kuitumia simu yako kupatia pesa. Sasa leo tukifafanua kipengele kimojawapo katika vile nilivyokuambia vya vipengele vile vya muhimu. Sasa hapa leo ningependa tuzungumzie kipengele cha namna gani unaweza ukafungua akaunti katika duka mtandao la Alibaba. Sasa ili kuweza kupata hii akaunti, kitu cha kwanza unatakiwa kufanya ni kuidownload application ya Alibaba. Ipo kwenye nani? Kwenye hizo Play Store. Sawa? Kwa una download, unaiweka kwenye simu yako. Ukisha download, unaifungua ile Alibaba. Ukishaingia Alibaba, kitu cha kwanza kabisa kabla hujaanza kufanya chochote, kama ni mpya katika Alibaba, hujawahi kumiliki Alibaba kwenye simu yako, Alibaba yenyewe itakwambia kitu kimoja, anasema confirm your location for more accurate shipping estimates. Sawa? Kwa uambie pale location yako ni ipi, ni nchi gani. Kwa hiyo pale utachagua United Republic of Tanzania, kwenye mabano wameandika TZ. Kwa hiyo unaichagua ile, unaikubali, afu unaenda mbele. Kuna sehemu hapo kwa chini watakuwa wamekuandikia post code. Ile post code kwenye mabano wameandika option, ile pale haitakiwi kwa sababu kwenye nchi nyingi masuala ya post code hazipo. Nchi zilizoendelea ndio wana post code. Sasa ukishamaliza hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye bidhaa, utaanza kuziona bidhaa na nini. Sawa. Sasa ili kuweza kununua na kufanya manunuzi na kuweza kupokea kutengenezewa oda zako na kuweza kulipia kila kitu na nini, kuitumia Alibaba kama inavyotakiwa kibiashara. Sasa hapo uwezi, utakuwa unaangalia tu bidhaa na nini, huwezi kufanya chochote, utakuwa unaona tu Alibaba, hiyo unauza dola ngapi, ndio utakuwa itaishia kutamani tu, lakini huwezi kufanya chochote. Sasa unachotakiwa kufanya ni kwamba pale kwenye Alibaba chini kabisa huku kuna nani button utaziona huko chini. Ya kwanza itakuwa imeandikwa home, ambapo wewe utakuwepo pale. Ya pili itakuwa imeandikwa tips. Ya tatu itakuwa imeandikwa messenger. Ya nne itakuwa imeandikwa cart. Kuna kitu fulani hivi kama cha supermarket kile cha kubebea mizigo. Alafu mwishoni utakuta imeandikwa My Alibaba na alama kama ya mtu. Sasa utakao kufanya, unaingia pale kwenye My Alibaba. Ukishaingia kwenye My Alibaba moja kwa moja pale utakuwa tayari unataka kufungua akaunti yako. Sawa? Kwa sababu usha confirm location yako ni Tanzania, juu kabisa utakuta wamekuwekea bendera ya Tanzania, afu watakuwa wamekuandikia TZS kwamba wewe ni Mtanzania, au kama upo Kenya, upo Uganda, upo Rwanda, popote pale ulipo Afrika au duniani, basi watakuwa wamekuwekea pale kulingana na nchi yako ulipo confirm mwanzoni kabisa kwenye ku confirm location. Sasa chini yake utakuta kuna button hivi ina rangi orange, wameandika sign in stroke au mkwaju sign up. Kwa sababu huna account ndo utagonga ile sasa. Sawa? Ukishagonga ile moja kwa moja inakupelekea kwenye kusign in au register. Sawa? Sign in au register. Sign in for streamlined sourcing experience. Sawa? Sasa kama una account pale watakwambia unatakiwa usign in kwa kupitia Google account. Google yako pale juu utakwambia kwa Google, afu kuna chini kuna O, yani machaguo, au Facebook au email. Sawa? Sasa hivi vyote vinaendana. Ukisign in kwa Google lazima uwe na email. Google huwezi kuwa na Google bila kuwa na email. Kwa hiyo simu yako hapo kama una Google, kwa wale wana Android una Google pale, Google yako. Sasa kwenye Google lazima utakuwa na email yako. Sawa? Kwa hiyo kukushauri sana, mimi nakushauri usign in na Google. Kwa sababu hata ukisign in na Facebook vile vile watakuuliza email. Kwa hiyo lazima uijue password ya email yako, vile vile uijue password ya Google yako, kwa sababu hivi vitu ni secured sana. Unajua masuala sasa hivi ya digital, mtu anaweza akachukua account yako, ukawa unamiliki account fulani, watu wakachukua wakaiba. Kutokana na nini? Mtu anaweza akakuhaki bila kujua au vipi na mambo mengine kama hayo. Mambo ya digital yako yana vitu vingi sana. Sasa unatakiwa uzijue password za njia zako za kuweza kuingilia hiyo Google account yako pamoja na email yako. Ni vitu vya msingi sana katika kuweza kufungua account ya Alibaba. Sasa ukiingia kwenye Google pale moja kwa moja utatakiwa ujaze hizo nani hiyo email yako. Ukishajaza ile email yako watakutumia kodi.
Za kuweza kuverify sasa. Yaani kwanza ukishaingia tu na Google, kama una Google moja kwa moja Alibaba itakukubali. Sawa, ikishakukubali pale juu inakuwekea jina lako lile lile la Google. Kama unaitwa Frenki, kama unaitwa John, kama unaitwa Ali, kama unaitwa Juma, kama unaitwa nani, kama unaitwa Fatuma, Avintishi na mengine mengi ulioandika kwenye Google yako litakuja pale juu. Sasa chini pale utatakiwa kuverify hivyo vitu. Uverify account nani email yako. Sasa kuverify email yako unagonga pale unaiverify email yako. Maelezo yale yote unayapata pale. Kwa kodi itakuja kwenye email yako ndani ya sekunde 50. Kwa hiyo inaanzia sekunde 49, utakuta inaanza kuhesabu kwa kushuka chini. Kwa hiyo unabidi uingie sasa kwenye email yako. Sasa ndio nakwambia email yako unajua password zake. Ukiingia kule utaikuta kodi, unaichukua kule, unakuja unaijaza hapa chap chap kabla zile sekunde hazijaisha, unaisendi. Ukishaisendi wanakuwa wamesha verify. Kitu kinachofuatia unatakiwa uverify backup. Wanaita backup, yani backup number. Backup number ni namba yako ya simu ambayo kwa muda huo ipo kwenye simu yako. Sawa? Sasa hii backup number unaiandika sasa. Kuna kuverify sasa pale namba yako ya simu. Hivyo ndio vitu vya muhimu kabisa kuweza kumiliki akaunti katika Alibaba. Kwa hiyo una verify account nani namba yako, unaingiza namba ya simu ambayo ipo kwenye simu yako. Kodi zitakuja kwenye simu yako. Sawa? Wanakuletea kwenye simu au kwenye email, sawa? Wakishakuletea unachukua zile kodi unaziingiza pale, wanaiverify namba yako kwamba wewe ni fulani. Kwa hiyo wanakuwa wanaijua namba yako, wanakuwa wanaijua na email yako. Kwa hapo unakuwa moja kwa moja una account. Kwa vitu vimbombo nyingine zitafuatia kama kuweka profile picture na vitu vingine vinavyofuatia, sijui nani duka lako linaitwaje, shop. Kwa hiyo haina haja Alibaba wenyewe unakuta kuandikia kule, kama unaitwa Fatuma watakuandikia tu Fatuma shop huko kujuu kwa juu. Lakini wewe mwenyewe kama una duka linafahamika basi unaandika, au kama unapenda ujulikane sio nani nani unaandika, lakini sio lazima sana. Lakini ni vitu ambavyo unaweza wewe mwenyewe baadaye kwa baadaye ukavijaza wewe mwenyewe na ukaendelea kufanya mambo yako kama hivyo. Kwa hapo unakuwa tayari ushamiliki akaunti yako ya Alibaba na unaweza kufanya manunuzi. Kwa maana hiyo, ukitengenezewa oda ya kulipa na Mchina, supplier wako wa Kichina, wao watatumia ile email yako iliyosajiliwa na Alibaba kuweza kukutengenezea oda yako. Na kama nilivyokueleza kwenye video iliyopita, inabidi uwe na Visa card. Ile Visa card unakuwa unaijaza nayo katika malipo, basi moja kwa moja wewe unateleza tu kama ubua. Na ndio maana kuna video za nyuma nilikwambia kuagiza bidhaa China kupitia Alibaba ni rahisi zaidi hata ya kutema mate. Rahisi zaidi hata ya kutema mate. Lakini kwa chochote, kwa vyovyote vile, wewe ni cheki kupitia nani handle zangu za social media. Instagram napatikana kama Ubora Kwanza Official, TikTok napatikana kama Ubora Kwanza Sourcing Agent. Nitakusaidia bure kabisa. Washikaji zangu wengi nawasaidia bure na wote tuna hii keki ni kubwa sana, inabidi tugawane vile vile, kila mtu apate kile anachotakiwa kupata. Kwa hiyo yote katika yote, hapo utakuwa umeshamiliki akaunti yako ya Alibaba na unaweza kununua na kuuza vile vile na kupiga pesa mjini hapa. Kwa hiyo leo ni hayo tu, tukutane tena katika episode inayofuatia ya Mchongo. Usisahau ukilike video zangu, ukisubscribe kwenye channel yangu kama wewe sio subscriber, basi utakuwa umenipa nguvu sana. Hicho ndio kitu ambacho mimi unaweza kanilipa kwa kuview, na vile vile ukiview ukiangalia dakika zote utakuwa umenisaidia. Hata kama kuna tangazo usiruke, vile vile utakuwa umenisaidia. Asante, tukutane kwenye kipengele kinachokuja